Hivi unapata kwamba wamefeli sana, wamefeli katika kupitisha sheria, wamefeli katika kufanya ile kuwa exchequer, wamefeli kabisa, wamefeli katika area zote. Manake ikija wakati wa sheria ni wanaangalia ni chama gani kiko na wafuasi wengi ambao watapiga kura, hawaangalii ni nini hiyo mswada inasema na ina manufaa gani. Wanaangalia kwamba sisi tumeambiwa lazima tupigie mtu fulani kwa sababu ya namba, na usipofanya hivyo unakuwa de-whipped. Manake tuliona wengi tu wamekuwa de-whipped. Tukiangalia Irungu Kang'ata ambaye sasa ni gavana aliyechaguliwa alikuwa de-whipped katika cheo chake katika bunge. Napata kwamba kuna wengi tu, hata Susan Kihika ambaye amekuwa gavana sasa hivi alikuwa de-whipped, manake huwezi kuwa na msimamo kinyume na chama chako. Sasa unapata kwamba ukiwa independent tunaweza afiki mambo mengi tu kwamba wewe ukiingia kwenye bunge unaangalia mswada ambao umeletwa, mswada unasema nini na una manufaa gani. Sasa kama mbunge unaujadili kidogo, uangalie kwamba huu mswada unafaa haufai, manake wewe unawakilisha wananchi. Lakini ikiwa tu unaambiwa kwamba wewe ukienda upige piga kama chama uhakikishe chama imeshinda na hauangalii ni nini wanasema, kwamba watu wanasahau sasa wakiwa wawakilishi wakiingia katika eneo katika bunge wanasahau kwamba wale ni wawakilishi bunge wa wananchi wa Kenya, wanawakilisha wananchi wa Kenya, lakini wanasahau wakiingia pale wanaona wanawakilisha chama chao. Hilo sasa ndo jambo ambalo limeweza kukandamiza demokrasia na uongozi bora, manake hauangalii ni nini, unaangalia tu kupiga kwa sababu ya manufaa ya chama chako na huangalii wananchi sasa waliokuchagua, na wewe uliahidi wananchi kwamba utawafanyia kazi, lakini umeenda kufanyia chama ambacho sasa hivyo wanazozana katika mjadala fulani ama mswada fulani. Sasa unapata kwamba imeweza kukandamiza ukuaji wa sheria. Sheria mingi wamefeli, imeshinda kumwangalia sasa kwa.